Dada yake na huyu kijana ambaye amefariki, naitwa Aneth Wilbrod Nduyahabi. Tunasikitika sana kwa kumpoteza mdogo wetu. Ilikuwa ni majira ya saa 1 kuelekea saa 2, tukapata taarifa kwamba kuna ugomvi umetokea, kwamba wamegombana, wamepigana, hatimaye na mmoja akawa amefariki, mwingine akapelekwa huko hospitalini KCMC. Tukawa tumempoteza mmoja ambaye ni Daudi. Tukawa tunaishi naye tu vizuri, sema alikuwa anagombea, alikuwa ni mgombea chama cha CUF, sijui ndio alikuwa amejiingiza mgombea, alikuwa amegombea kuwa nani, mbunge. Ana mke na watoto wawili, mmoja darasa la 4, mwingine darasa la kwanza. Tunaomba serikali iendelee kuangalia, yani itusaidie.
Aliyefariki ni sawa na shemeji yetu, au kwa jina lingine ni mdogo wetu. Lakini mimi nikiwa Ngare Nairobi nimepigiwa simu muda wa saa 3, nikaambiwa ameshambuliwa na wananchi. Nikauliza kwa kosa gani? Nikaambiwa alikuwa anagombana tu na mwenzake. Nikauliza kwa sababu gani? Nikaambiwa alikuwa anagombea, lakini sikufanikiwa kuuliza sababu ni nini. Lakini katika kufika katika eneo lile husika, nikaambiwa amepelekwa wilayani. Kwenda wilayani nikakuta ndio anakata kamba. Hatima yake kulikuwa na maaskari wakamchukua wakampeleka mochari. Kwa kweli kifupi ndio hicho. Tumebaki na pengo kubwa sana kupitia watoto wake, kwanza ni wadogo, na pili kwetu ni pengo kubwa sana. Mke wake pia ni mdogo na hajajikamilisha kimaisha.
Kama familia ndo tuko hapa tunasubiri pia ndugu zake waje kutoka mbali, maana kutoka Geita. Ndo tupo tunawasubiri waweze kufika ili tuendelee na taratibu zingine za mpangilio wa mazishi.
Tunaishi hapa kama jirani, ni jirani yangu. Kwa kweli huu msiba umenisikitisha sana, kwa sababu ni ghafla, na chanzo chao walikuwa sehemu ambao wanapata labda soda au kinywaji, lakini kiundani sana sikujua. Jana muda wa saa 1 karibia saa 2 nilipata taarifa tu kwamba jamaa amepata shida ya wamempiga, amepelekwa hospitalini. Kauliza chanzo ni nini, wakasema ilikuwa na ugomvi, ila sasa tukujua sana. Baadaye tukapata taarifa kwamba amepelekwa hospitalini na akafariki.